Bwana, kama nilivyokuambia tuko makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African almaarufu Yanga FC, na tunakutana na wadau ambao mnaonaga uwanjani. Huyu ni Akili, ni mdau mkubwa sana wa Yanga mzee, mpaka vumbi kwenye ndevu.
Unajua si tunapambana kwa sababu ya klabu yetu, alafu ukiangalia tunatumia AC, lakini ukishuka kidogo vumbi zinakuja kwenye ndevu.
Sema nasikia kama Manara anakuja kuchukua nafasi zenu zote, ile mtakuwa msikiki tena nyinyi za kuongea ongea nini?
Nafasi za nini?
Ndio yeye ndio atakuwa anaongea mambo ya Yanga tu.
Kuongea ongea vipi? Hapana, sio kweli. Kwanza sisi hatuna nafasi ya uongozi. Yeye amekuja pale amepewa kitengo maalum, umeona? Kwa hiyo yule amekuja kwa ajili ya kazi maalum kwa ajili ya Yanga tu. Kwa hiyo ule uwepo wetu sisi hawezi kuondoa, hapana. Yeah.
Wewe, mimi nataka kuongea kitu kimoja kimpira. Unaonaje ujio wa Haji Manara klabu ya Yanga?
Ujio wa Haji Manara ni ujio mzuri sana ambao ujio wake ni bao tayari. Umeona? Kwa hiyo yani sio goli moja, ni 3-0.
Katika mchezo tushapata goli moja.
Hii inaitwa 3-0 kwa sababu ni silaha ya adui, na hiyo hiyo silaha ya adui ndo tunayoitumia. Yeah.
Unahisi atatoa siri sana
Sisi hatupo kwa ajili ya kutoa siri zao. Si wenyewe tunajitosheleza katika kutafuta siri zao na tunazijua.
eh?
Lakini tunajua sehemu ambapo tutapita kupitia kwa Manara, kwa sababu hawa jamaa sasa hivi wana msiba mzito.
Mtapaminya.
Shehe kupotelewa na silaha kama Manara ni msiba. Wanajikongoja tu kwamba labda hawamuogopi ndio maana wamekaa kimya, lakini nakuhakikishia Manara wanamuogopa kabisa kabisa. Kama watasema wanampuuza, huwezi kupuuza mtu mkubwa umenielewa? Wala huwezi kupuuza mtu mdogo aje aongeongee tu, hapana. Pale kuna kitu na wanamuogopa vibaya mno, na niwashauri tu wasijaribu kumgusa.
Okay.
Wakimgusa wamekwisha, umenielewa? Kwa hiyo wamwache Manara wetu, na sisi kabla Manara hajaja, Mwenyezi Mungu aliagiza malaika wake akaja kusema akili. Kwanza niliota kwenye ndoto, nikaota mtu mkubwa, yani mrefu zaidi, umenielewa? Afu kavaa nguo nyeupe, nikasikia kwenye ndoto anasema, akili Manara msameheni dhambi zake zote. Na sisi tunasema kama wanayanga, Manara hana dhambi. Manara ni mweupe kabisa, hana dhambi hata moja moja kabisa, yani ameanza moja.
Anaanza moja.
Mwenyezi Mungu kashamsamehe dhambi zake, na sisi kama wanayanga tuko nyuma yake na tutamfollow na tutagombana na yeyote atakayemsema vibaya Manara.
Wewe unahisi madhambi yake yalitokana na nini?
Madhambi yake kwanza tushayasamehe. Unajua Mwenyezi Mungu huwa anasamehe.
Tuambie kwanza.
Mwenyezi Mungu huwa anasamehe afu anasahau. Kwa hiyo tushasahau, tunaanza upya.
Okay, sawa. Watu wanauliza mmepata nguvu kama yani vile mmechukua kombe, kama vile mmemsajili Messi au Ronaldo. Sasa nini kelele zote kisa Manara, tukaona Manara anacheza.
Unajua mtu yeyote mwenye kisunuku, hawa Simba ni visunuku. Yaani kisunuku kinawauma. Unajua maana ya kisunuku? Mtu mwenye wivu, mwenye tamaa, mwenye chuki, mwenye roho mbaya, yani akiona wewe umefanya vizuri, nafsi na muuma, nafsi na mtesa, yani kama pasuke, yani kimoyo kimejaa, yani roho mbaya, chuki, ubinafsi, kujipenda yeye tu. Hawa Simba ni visunuku, wanatakaga siku zote vitu vizuri vionekane wao, wakati ni yaiviza. Yaiviza kwa nje inaonekana safi nyeupe, lakini kwa ndani ukiipasua inanuka vibaya mno. Ndo hawa watoto wetu hawa wa hapo Msimbazi, umenielewa? Kwa hiyo hawa Simba ubinafsi wao, sisi tunapofanya vizuri, haya maneno maneno yote ni roho mbaya, chuki, tamaa, yani wanaitamani Yanga. Unajua, nikupe siri moja, wametunyanyasa sana. Ilifika mahali wakawa wanatengenezewa kwamba wao ndio kila kitu. Mwisho wa siku ikaja kuonekana kwamba wao si lolote, si chochote ndani ya nchi hii, umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ikaja kuonekana sasa hivi Yanga ndo wameshika deadline zote, sijui redio, sijui wapi, mitandaoni, kila mtu ukitembea ni jezi ya njano na kijani, wapi wapi, kote huko ni Yanga tupu, umenielewa? Sasa
Mwanangu uje mwanangu, maana
inapofika mwisho wa siku wakija kuona nchi nzima imejaa kwa viroho vinawauma, vinawasuta. Kwanza binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuletea huyu baba GSM. GSM anatufurahisha. Mwandishi wa habari, wewe ni shahidi.
Gharama iliyotumika kwa ajili ya kutambulisha jezi tunikaribia milioni 800. Watu walikula wakasaza wakajigaragaza, watu wakala chakula. Mimi kuna chakula nilikula tangu kuzaliwa sijawahi kula, lakini kwa mara ya kwanza nimekula pale.
Akili.
Kuna wengine niliona, nilishuhudia wanaficha, wanaweka kwenye begi ili wapelekee na wao familia zao nao wakaonje. Mambo ya GSM hayo. Leo hii ukiacha na hiyo, ngoja kwanza, ukiacha na hiyo, GSM ana pesa kwanza na uwezo wa kutupeleka sisi wanayanga Ulaya kwenda kula bata afu tukarudi.
Okay, sawa.
Yaani tunaenda asubuhi kunywa chai kule Ulaya afu jioni tunarudi. Si hela anayo?
Mnakula na msosi na familia.
Ndo maana msimu ulioisha tulimchukua Senzo, msimu huu tumemchukua. Sasa na niwaibie siri watu wa Yanga, ila wasije wakasema natoa siri ya klabu. Hapana, nawaibia tu. Anayetambulishwa hiyo kesho kutwa ni Mohamed Mudi. Mudi Mo mwenyewe anatambulishwa.
Kwamba
Na tunamfanya nani? Anakuwa mtu wa takwimu. Yeye ndo atakuwa anajua jezi zimetoka ngapi, zimeingia ngapi. Umenielewa? Yeah.
Akili, malizia na siku ya mwananchi, siku ya Jumapili basi.
Siku ya wiki ya mwananchi itakuwa ni siku ya vifijo na nderemo.
Okay.
Mopao ndani. Mwanangu Nandi ndani, Billnass ndani, Jinako ndani, mzee wa Bwaksi Ukoko wa Mende ndani.
Done.
Sasa unataka nini tena? Siku hiyo kuna surprise ambayo hiyo surprise ningeliomba serikali iandae ambulance za kutosha, kwa sababu hiyo surprise itaua, yani itaamsha magonjwa.
Okay.
Mwenye figo kusimama itasimama, haitafanya kazi. Mwenye bandama kuoza zitaoza siku hiyo hiyo. Make GSM anaenda kufanya kufuru, itashtua mioyo ya watu, alafu wale wenye pressure watakuwa wanaanguka kama sisimizi ambao
Akili. Akili. Mimi nikushukuru sana my brother. Huyu ni Akili na sisi mnamfahamu sana. Ni mdau na shabiki wa Yanga.
Wiki ya mwananchi sio poa.
Umeona alivyoongea, wanaongea kimahaba.
Hivi mtangazaji samani, hivi wananiona au nitoe miwani wanione?
Wanakuona sana.
Wananiona. Poa bwana.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Pamoja sana Akili.
Pamoja sana.
Kisha.